Itoka. Lakini akatokea mtu anacheka hapo nyuma. Sasa ni ile lijambazi ambayo tayari polisi walishajua ni wanted list. Ni mtu anayetafuta, ndio ule polisi walisababishwa ingie huko. Anacheka na basi, yeye jamani fala. Unamwamini huyu? Huyu fala anakudanganya live live hapa. Unafikiria chuma kweli imetoka kwenye mkono wako?
사람 저거 손가락
Mimi nimeona na macho yangu mawili. Alikuja nayo hiyo chuma. Haujatolewa kitu bado. Bado hiyo chuma iko ndani yako. Amekukata bure. Oho. Jamaa akaanza kulia. Kwa unanidanganya mimi? Unanidanganya mimi ase? Akamshikia jamaa pipe, unanidanganya?
보면 몰라?
Sasa. Bwana, wewe unakuja wapi? Hapana, mimi mwenzako.
아, 여기서
Mimi si ndio nimekupa taarifa kwamba jamaa alikudanganya. We nani? We nani?
나도 형씨처럼 정부에서 감시당하는 사람?
Alafu mimi ni mtu naifanya kazi serikalini.
할 말이 많은 사람이야 나도. 자, 이제부터 우리
Sasa mimi naomba tu upande mmoja. Sawa eh? Mimi na wewe ni kitu kimoja. Sasa askari inabidi wasogee sasa, bana ishi ishakuwa nzito. Attack force wanaingia sasa. Maana sasa mambo yameharibika. Jamaa atauawa na vitu vingine vitatokea kwa shida.
어떤 걸 그 사람.
Jamaa anazidi kudanganya, nasema huyu mtu anakudanganya.
조석한 씨.
Tena ni askari kama Chosante. Huyu chizi, huyu jamaa ndo anakudanganya. Mimi ni police officer, nilikuja kwa ajili ya kusaidia.
당신 속인 거라.
Anakudanganya, so police officer, so polisi huyo. Mshuti muwe.
그런데 말입니다.
Akaambia hapana, huyu anayekuambia ndo jambazi, mimi ni polisi.
아니에요.
Niko hapa kwa ajili ya kusaidia. Nimekusaidia. Na hapa watu wote wanakutazama wewe. Huyu ndo anataka kuingiza kwenye shida.
저놈 때문이에요.
Huyu ndo alisababisha treni.
맞아.
Huyo huyo ndo alisababisha matatizo yote.
정원영이에요.
Sasa anamgeuzia kibao.
동 245번지에 침입해.
Kama mweleze ni mhalifu, ni rebel alikuwa anatafuta kwa muda mrefu. Ni muuaji huyu. Ameua familia yake yote. Anatafuta kwa muda mrefu, anaitwa Bangdong.
안희동에 위치한 연구소에 침입해서 연구 자료를 빼앗고
Akatoa siri zake zote sababu yeye kuingia kwenye treni na nini. Kwa hiyo anamchochea sasa. Huyu ndo wa kumlima chuma. Mimi ni polisi. Jamaa anasema hamna, muongo. Anaongea uongo. Uongo.
사실
Sasa nani mkweli hapa? Mimi nakwambia ukweli, ukitaka kuamini. Hiyo chip yeye ndo alikuwekea kwenye mwili wako.
인류를 위해 대체
Jamaa anashangaa, bwana nimegeuka. Yeye ndo alikuwekea chip.
잠깐만! 아니, 형씨.
Kamgeuka. Sasa hapana hapana sasa. Huyu jamaa anakudanganya, kama wewe ndo unanidanganya.
저놈을 쫓고 있었습니까?
Jamaa amezidiwa sound, askari polisi kamzidi sound. Jambazi akaonekana kama huyu ndio aliweka chip kwenye mwili wako. Huyo huyo.
안 그렇습니까?
Mimi nikuja kwa ajili ya kukutolea. Hapa ni kweli? Hapana, sio kali, sio kali. Hapa umeingilia issue sio kuhusu.
했는데 얼마나
Hapana, sio mimi ni huyu. Sasa unatupiana mpira.
같은 편.
Mimi niko upande wako wewe. Akaambia hamna. Haiko upande wa mtu. Sema ukweli. Sasa uko upande wa nani? Wewe fala ni. Wewe mpuzi wewe. Ah. Jamaa alicheza game faster. Chaki yo dude mzee. Basole kaenda chini. Chizi akiokota basole lazima alime mtu mzee. Hiyo. Chaki hapo. Hapo sasa. Jamaa inabidi awe Mr. Kanga kajua dogo atapigwa risasi bwana. Check your game. Jamaa anawahi Kang kama anaweza kumsaidia cha. Hiyo. Kitu. Piga risasi watu wakaenda chini. Chizi akaenda chini, risasi imesikika, Kang ajua basi. Kim Yanjan kwa heri. Hiyo, sasa pewa. Hii imerudiwa ili uone fresh. Kang akajua basi Kim Yanjan atakuwa mambo yake maisha. Lakini sivyo. Risasi imelia. Minyon askari alikuwa mwanzo kwenye treni. Ndo wa kwanza kushuhudia issue. Muda si punde Sono ona anaingia. Sasa kuna ukimya kidogo, jamaa amelala chini, akajua jamaa shakula chuma amekufa. Lakini kumbe alipigwa risasi alikuwa ni ule jambazi. Na chizi amezimuliwa, amekata moto. Wakawa wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa, ingawa kwa mashaka sana. Hii ndo kazi ambayo wanakutana nao NCI, National Criminal Investigation. Wanakutana na matukio ya kutisha. Sometimes mpaka wanakutana na chizi, inabidi umsome chizi. Chizi anasema sio mimi jamani, kuna mtu nyuma yangu alikuwa amenituma kufanya hivyo. Kuna mtu nyuma yangu kweli, haki ya Mungu sio mimi.
Sasa anatoa ilikuwa hivi, kwa hiyo sauti ilikuwa ikimwambia toka mwanzo. Alijaribu kushindana naye sana, lakini ile sauti ikawa na mforce. Kila alichokuwa anakifanya pale ni akili yake au kichaa ilikuwa ikimtuma kufanya, ni mental. Ana tabia kuongea peke yake mara nyingi sana. Sasa Dr. Lee akasema, Mungu wangu, hata mama yangu huwa ana tabia kuongeaga peke yake. Usiniambie afande iko siku mama yangu naye atakuwa chizi kama huyu jamaa.
망상 때문에
Yaani hata mamangu ana tabia hizi hizi ya nchali yangu. Anaongeaga tu mwenyewe mwenyewe.
나도 저렇게 되겠죠.
Iko siku atakuwa hivi? Akamwambia hapana.
정신질환에서 유전의 요인은 하나의 가능성일 뿐이야.
Ziko sababu pia zinazosababisha mtu kuwa mental. Kama mama yako anazo hizo sababu, basi atakuwa chizi.
무서워하는 적과 싸우는 건
Basi ndio hivyo, wanakwambia ni ngumu sana kumtafuta mhalifu. Yaani wahalifu wako kwa kila staili. Kwa kitengo hichi, ukisikia askari bana, askari wanafanya kazi kubwa. Chukua tu mfano trafiki tu wa kawaida tunaowajua barabarani wanavyoteseka na jua pale. Yaani inapaswa waheshimu sana askari polisi sana tu. Askari kwa ujumla wa nchi yetu lazima tuwape respect. Tuna kazi kubwa, wewe unaweza usiione, lakini sisi tunafahamu.
고마워요.
Sasa tuache hilo.
구해줘서.
고맙긴요.
Baada ya hapo walikuwa wanapongezana kwa kazi nzuri ambayo walikuwa wameifanya.
앞으로 잘 부탁드리겠습니다.
좀 있는 것 좀 봐. 완전 very very strawberry 아니야?
Sasa nimekumisi, yani ungelikufa pale yani. Mambo kama hayo.
하는 거 아니에요.
Na ndo jamaa wangu mara yake ya kwanza Kim Yenja ni kuingia kwenye kite, yani ndo amerudi kazini, anafika tu anakutana kazi ya kupambana ule mentoko, alikuwa bado hajakaribishwa makaribisho maalum kurejea upya kwenye kitengo cha criminal investigation.
괜찮지?
Kwa alifurahi sana kumkaribisha. Karibu sana super handsome. Hai, mzuri kaka jamani, handsome. Haya. Hakukuwa na kazi nyingine yote mpya kwa wakati huu. Issue ya repa iko pale pale. Mpaka sasa hivi hatuna hakika, tutajua tu mbele kwamba habari ya repa ni yapi. Kuna kesi nyingi nyingi tu ziko pale. Ila kuna kesi moja binti alishangaa, kesi ambayo jamaa alikuwa anaisimamia kwa muda mrefu ya kupotea kwa binti mmoja. Kuna picha iko pale. Binti alipoteaga miaka mingi sana, alikufa miaka mingi na alikuwa rafiki yake wa karibu sana. Sasa binti alipoona hii picha alishtuka kidogo. Hiyo binti alikufaga zamani ndo kampelekea bwana Kim Yenja ni kujiunga na NSA na kitengo hichi cha criminal investigation. So binti aliuawa katika mazingira ya utatanisho. Sasa kamnyang'anya, nashikashika vitu vya watu nini wewe. Ila binti kama vile huenda anamfahamu huyo mtu kwenye hiyo picha au kuna kitu anafahamu kuhusu hilo. Hii kesi ya muda mrefu jamaa naye hajaifanyia uchunguzi bado, anasubiri wakati sahihi aifanyie kazi. Kwa amerudi kwenye criminal investigation, anaamini kwamba ataifanyia kazi. Chali yangu ili swala limtoke kwenye ufahamu wake kile anakumbuka.
2003년 사건이 일어날 때쯤 나들강 인근에선 교각보수 공사를 했었고
Haya, kuna kesi zingine zingine ziko hapa.
출신 아니지만 그쪽 지리에 능숙한 성범죄 이력이 있거나 교화 프로그램을 받은 기록이 있는 20대 남자. 선우 씨가 말한 프로파일하고.
Haya, unajaribu kuangalia kuna kesi mbalimbali zinapitiwa pitiwa pale ofisini. Basi kwa sasa kuna kautulivu, hakuna jambo jipya liweza kujitokeza. Ila mtaalam leo akaangalia sasa hii picha. Hii ndo kesi yake ambaye anahamu sana aanze kuifanyia kazi. Anamkumbuka binti mmoja miaka mingi iliyopita. Walikuwa ma girlfriend na boyfriend enzi hizo wakiwa high school. Walifungiana viribuni fulani.
부터 1위.
Na binti siku alimwambia kuanzia sasa mimi na wewe tutakuwa ni marafiki. Tutakuwa tukitembea pamoja. Basi jamaa anakumbuka huyo binti walikuwa nani? Alikuwa girlfriend wake wa utotoni. Sasa wakati akiwa anazidi kutazama ile picha nakumbuka matukio kama hayo. Bibi Sanuo naye alikuwa akimtazama tu. Inaonekana Sanuo kuna kitu anakifahamu kuhusu hilo. Hatuwezi kujua, tutafahamu mbele. Haya. Basi pia leo ilikuwa ni siku nyingine nzuri sana. Inaonekana watu wamepiga pamba, wametulia fresh. Askari wote wa criminal investigation wamelamba pamba zao, wametulia. Walikuwa wanakwenda kwa Bwana Kang kumsalimia. Kang alifanya kapati fulani kwa marafiki zake wamekuja ni.